Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe channel yangu, make sure umesubscribe, comment, share kwa sababu kusubscribe inakuwaga free. Yeah, napo naona niko na wasanii. Leo niko na wasanii wapoa, watasema wanaitwa nani, wajiintroduce. Yeah, karibu tuanze hapo, unaona ni wengi by the way. Jianze tujiintroduce kuanzia hapo mwanzo, si ndio? Jina yako sawa?
Mi kwa majina naitwa Tiger, naweza nitambua kama Tiger.
Naitwa Jackman.
Naitwa Dopra.
Mi hapo ni Ghetto Father.
King Silver.
Mnaitwa Vidrezulu.
Yeah, hamjaniambia mnaitwaje. By the way, watu wajue nini akina nani, si ndio? Tuambie hapo, wewe ndo manager, si ndio? Unaitwa nani kwanza? Tuanze jina lako, hadi nimesahau unaitwa nani?
Mi naitwa Kamosa hapo kwa usanii Ghetto Father.
Jina ya hii geng yenye inaitwa
Spark City hapo hivyo.
Spark City. Aweza tuambia hii Spark City ilikamaje ndo mkaiform? Unaweza tuambia juu wewe ndo manager, si ndio? Na manager ndo hukuwaga na information yote, si ndio?
Hapo ni Vidrezulu ndo alitunga hiyo jina.
Hivyo ndo mliform Spark City.
Ilikuwa kikosi ya home. Tukaona yenyewe wacha tupige shughuli tuanzange kuimba. Ikatu nice.
Nyinyi kama Spark City ni ma challenges gani mmekuwa mkiface huko ghetto? Si unajua by the way kwenye si ni ghetto, si ndio? Kayole, si ndio? Ni ma challenges gani mmekuwa mkiface, tuambie hapo.
Challenge zenye tunapitia ni mengi sana. Kwanza hakuna mtu wa kutusupport, hatuna do za kutosha. Sasa unaona, lazima tuingie studio na do. Sasa hiyo ndio challenge inatupitia sasa.
Unajua challenge yako isifanana na umse, si ndio? Challenge yako ni gani wewe wenyewe umekuwa umeface, unaona?
Si bado hatuja Z studio, bado hatuna madola.
Yaani in short doba zenyu mnashootingi na tenje, si ndio?
Mm.
Hebu ambia wasee kwanza ndo watu wajue mashida mna facing, mna shootingi wimbo na nini?
Si tuna shootingi mangoma na tenje. Na challenges tupitia ni kama hatuna time wengine, kwanza saa hii watu wako chuo. Sa hatuna time ya kupatana tupige shughuli.
Yeah, sasa kuna nataka kuulizaje Spark City, si ndio? Wazazi wenyu walifeel aje? Sio mzazi wako anajua unaimbanga sasa hivi? Ulimapproach aje ndo ukamwambia mama unajua mimi huimba? Alichukua action gani?
Alifeel tu poa, alisema tu niendelee na hiyo talanta.
Na mzazi wako alichukua action gani vile alifeel wewe umeingia kwa doba, si ndio?
Mamangu alijua hiyo ni talanta niko nayo. Alijua hiyo kitalanta inaweza nisaidia kwa maisha. Hivyo sasa.
Pateo jamaa. Tuambie tu jamaa. Wewe umetulia, umetuliaje buda? Hebu kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackman.
Unaweza tuambia maparo wako alichukua action gani vile walisikia umeingia kwa usanii?
Mimi kwanza mkoro wangu alifurahia sana. Sababu nilikuwa saa zingine nashindanga idle kwa nyumba. Sasa akaona niko na talent ya kuimba.
Mi kama Tiger, mi mkoro wangu alikuwa na dinda, lakini tu alikuja tu bado akakubali. Akaona tu hiyo ni talent.
Bado isipokuwa na usanii, nyi wote mnasoma nani?
Si tusoma.
Hebu tuambie kila mtu hapa kwa class ndo watu wajue wenyewe nyi wase msomaji, mnaweza kuwa wengine mnadanganya na msomangi, si ndio? Tuambie.
Mi ni mono.
Bado niko form 1.
Mimi niko class 7.
Mi hapo niko form 2 hapo hivyo.
Mimi niko class 8 hapo hivyo.
Niko form 1 hapo.
Mimi niko bom 1.
Spark City, aye. Mko fiti, si ndio? Mnaweza tupigia mirista hapo, si ndio? Chapanisha mirista hapo kuanzia hapo.
Naenda hivi. Tuko busy na deal imeivana, kutudiz tutabaki umeitana, kwa magiz ni marezi kuwakanga.
Patia mwingine bana.
Ni mashuksha zabe tuko jaba Palma leo kuziwasha Spark City ndo kubanja mtaani na mangeusa amejipa hadharani makolabu Spark City wamemokre makolabu Spark City wamemokre.
Tukomboka za kuwatoka kuwarongoka tupate za muguka.
Yo Zulu cheki. Tumemwok tuna aim tukupatch. Kuwa tupate baginja zizilan. Watanau kwa hii game tumeland. Kwa magiz ni kumedina waras. Na wazing tuko jinka badi.
Ati vuta cocaine hiyo ndo chain hadi kwa brain nini umegain itakufanya ukuwe mnyama ka Kane.
Yo, unasikia ni vijana wamejiweza. Unasikia wanapiga hapo mamistari zimeweza. Yeah. By the way, Spark City huko nje si bado mnakuwaga na maheta, si ndio? Wanasema mbogi waezi, si ndio? Manager unaweza tuambia aje? Hebu pea message moja ama haters wenyu.
Bado si tu one day tutaomoka tu, tutaenda studio siku moja.
Si by the way kumekuwa na mafans wamekuwa wakiwa support, si ndio? Ni message gani mnaweza patia mafans wenyu tukimalizia?
Hao mafans waendelee kutusupport na tutajua tukiendelea kimaisha sana.
Message hapo kwa mafans.
Mi naweza ambia mafans wetu congratulations, waendelee na hiyo roho. Pia si tunataka kuomoka bana.
Sisi tunawaambiaje? Mko fiti bado. Tunawatambua kwa mafans wetu wote. Wolan, big up.
Nyinyi kama wasanii mnatambuanga, unajua lazima kukuwe na mafather, si ndio? By the way, nani aliwa inspire muimbe Gengeton? Si by the way nyinyi mnaimba Gengeton. Nani aliwa inspire?
Kuna mbogi ingine hapo mtaa inaitwa Masagara, Masagara Clan. Na bado kuna Antisocial. Hao ndo walifanya, kuna Kapelo bado. Na ni vijana wa mtaa, hao ndo walitumotivate hadi si tukaona tunaweza.
Patie huyu, nimesikia jina ya Russia City, unajua vile natambua Russia City. Hebu tuambie hapo.
Pia Russia City ni genje bado. Hao ndo walitumotivate siku ya kwanza.
Tumewatambua.
Tuliwacheki tukaona enyewe watu wanapiga kazi fisa.
Hadi si tunaweza.
Tukaona cha pia si tuanze tuone kule talanta itatufikisha.
Sasa mko na ma project na mbogi gani? Yaani mna look up into na mbogi gani?
Sisi tunalukua Bogi na Masagara, hao ndio tuimbe na najua tu hiyo ni talanta yetu.
Kwa hivyo mko sure lazima mnadai bado makolabo nao, si ndio? Siwaambie hapo mnadai kolabo nao, mtuambie mnataka kolabo na mbogi gani, umeniget? Tuambie hapo.
Sisi tunadai na Russia City, Red Eye Society na Kapelo Maungwelo hapo na Masagara.
Najua huwezi fanana nao, si ndio? Tuambie.
Si tunadai na mbogigenje. Kuna mbogi ingine hapo mtaa inaitwa Antisocial pia wameimbaimba kidogo. Yeah.
Si tulikuwa tumeongea na Ghetto Icons, wamesema collabo ikam na Red Eye walikuwa wametutisha namba, tuona vile kutaenda.
Kama mnataka kolabo nao, ndo wafikie hapo. Sasa mimi by the way nipatana nao, si ndio? Si mmeona ma video zangu nikiwa nao. Ndana niwaambie Spark City, si ndio? Niwaambie Spark City wanadai collab. Si hadi nyinyi wa support kidogo. Hadi nyinyi mkienda hapo nje, msupport watu wengine. Kama juzi nilikuwa na Roster Gang, walisema wanataka kufungua academy ya Roster Gang. Nyinyi ma project zenyu ni kama hizo managers. Mnataka hadi nyinyi kuwa na ma project kama hizo, si ndio? Alafu bado msahau bado drugs haziwezi wafikisha mahali, si ndio? Lazima mjitume kitu ya kwanza, si ndio? Unaweza pe tuseme hapo nje kuna mbogi kama nyinyi wamekuwa wamekufa roho, wanasema yenyewe Spark City kama ni Spark City hawawezi, si ndio? Na bado wao wamekufa roho. Mnaweza wapea advice gani yenyewe? Wapigeni advice moja fiti yenye inaweza wa motivate. Tuanze hapo.
Si tunaweza waambia wasi lose hope yani. Yeah.
Si tunawaambia tu hapo wajitume, kila mtu atumie talanta yake vizuri. Yenye God alimpea na atafika mbali.
Shukrani, umesikia Ondo Spark City. Make sure umefika hapo, subscribe channel yetu Spark City, comment, share na pia bado msahau kusubscribe hii channel yangu. Yeah, tupatane kwa the next video when I release a videos. Purple Fox TV Kenya. Shukrani.